بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما في من أمراض سقيمة.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما
في من أمراض سقيمة.
ألا لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة.
ربي
جعل مجتمعنا غاية حسن الختام وأعطينا ما قد سألنا من عطاياك الجسام الجسام وكريم الأواب بلقاء خير الأنام وبلغ المختار عنا من صلاة وسلام يا سلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema Sharifu Arif, ilikuwa nimekatiza ziara hasa, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa niko Stockholm, Sweden, lakini baada ya kupata habari ambayo ilinijia mapema tu baada ya kufariki kwa Sharifu Said Mohsin, kuna kijana alinipigia simu. Kwa nilipata muda mfupi kama nusu saa tu tangu tukio litokee. Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kuakhirisha safari na ziara ile, nikaamua kurudi. Na kulikuwa na ugumu sana wa kupatikana tiketi ya kuweza kurudi, lakini Mwenyezi Mungu alileta wepesi wa ajabu, tukapata nafasi zote tulizozitaka na tukaweza kusafiri kurudi. Tukakosa connection Dar es Salaam pale, tumeingia saa 9 hivi ya usiku, tukakosa connection ya ndege ambayo ilikuwa tuje nayo, alafu ile ndege iliakhirisha, ikawa tumekosa connection ya kufika Mombasa kwa mapema. Basi tukakusudia mimi na ujumbe wangu kwamba kwa sababu lililotuleta na likasababisha kukata ziara ni kwa ajili ya kuwahi mazishi, hatukuweza kuwahi. Kwa hiyo lazima tufike eneo hili kwa ajili ya kuja kumitaazi inshallah. Na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ndio amejalia taufiki ya kuweza kufika. Kwa hiyo tuko pamoja na nyinyi. Kiswahili tunasema poleni sana. Ama almuazza bibaqin ba'da mayitihi wala almuazzi wala aasha ila ba'da ila hin. Kwa hiyo muombe sana ndugu yetu Said Mohsin, na nyinyi na sisi ni watu wa pamoja, tumeshikana. Tumepata baraka nyingine ya kuweza kupata nafasi ya ziara kwa Al-Habib Said Muhammad bin Said Albidh pamoja na mzee wake wote waliopo hapa. Tumepata bahati kwa sababu siku ya mazishi nilipata bahati, nilikuwepo, tena nilikuwa mbele kabisa huko, na hata miujiza iliyotokea kaburini siku ile mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, sababu nilikuwa mbele. Kwa hiyo nimefurahi sana leo. Al-Habibu ni mzee wangu vile vile na mwalimu wangu na mtu ambaye pia amefanya kazi kubwa ya kunijulisha kwa mashehe wengi Makka, Madina, amefanya kazi kubwa sana. Tumeweza kutembea mahali chungu mzima, hata kwa Al-Habib Said Omar bin Abdi Omar bin Abdul Hadi Al-Jailani, nadhani unafahamu, ambao alikaa kule maeneo ya Masna al-Kiswa kule Makka. Yeye ndio alimpeleka, akaa naye sana pale, afanyiwa mambo mengi, na ilikuwa nakumbuka kama siku ya Jumamosi hivi, siku ya Jumatatu alikuwa na darsa yule Al-Habib anasomesha Aunul Maabud. Al-Habib akasema tukanunue vitabu twende kwenye darsa. Kaenda madukani kununua vitabu afu tukahudhuria darsa la Al-Habib. Kwa hiyo hapa nimefika, niko nyumbani.
Alhamdulillah.
Na nyinyi ndugu zangu Al-Habib Said Mu'taman na Said Arif na wengine wote nyinyi ndugu zangu, na tumefika sisi sote hapa, tumefika kwetu. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumekuja kwetu, na tumekuja kuwaona wazee wetu na kuwazuru wazee wetu na walimu wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe baraka sote. Basi mimi sina mengi ya kusema, maana ukisema sana tutalia sote hapa. Natosha tuliyozungumza, alhamdulillah.
Wengine atazungumza msikitini inshallah.
Inshallah khair, inshallah khair.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.